Mtakatifu. Inua tu mikono yako mwambie Bwana Yesu, niko hapa nirehemu. Natamani karama hii ya uponyaji na karama ya imani viambatane na maisha yako. Iwe faida kwa ajili ya familia yako, faida kwa ajili ya watoto wako, faida kwa ajili ya ukoo wako. Karamasheke. Karamasheke mosai. Karamasheke mosia. Inua mikono yako tuanze kumwambia Mungu ni rehemu. Kama unaona ndani yako kuna kitu kinaweza kuzuia hizo karama mbili, kama kipo kinachoweza kuzuia usipokee karama hiyo, mwambie Bwana Yesu, hiki ni kizuizi kwangu, nisaidie. Sasa kama nataka mimi niombe kwa sauti ndio wewe usisimke, basi imekula kwako kwa sababu sina mic. Kwa hiyo ningeshauri
Nasihi rehema yako Bwana. Nasihi unitakase, nitakase kwa damu yako Mfalme wa Yesu.
kama unaona kuna jambo lolote linaweza kuzuia karama zisifanye kazi, mwambie tu Bwana Yesu rehemu.
Safisha moyo wangu, nisafishe Bwana Yesu, moyo wangu usishike vitu viovu. Safisha Bwana moyo wangu, safisha Bwana mapito yangu, safisha mkono wangu.
Yoshe mioyo yetu, yoshe nafsi zetu, mawazo mabaya tusamehe Bwana, katika jina la Yesu. Njia zetu Mungu zimekuwa ovu, matendo yetu Bwana yamekuwa machafu. Baba nisamehe, Mungu tusamehe. Tumesimama kwa unyenyekevu, tunatamani Bwana badiliko la mioyo yetu. Kila kizuizi kinachosimama kwenye mioyo yetu ili tusipokee karama hizi Bwana, tuondolee asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Yamkini Bwana tumekukosea, tumekuudhi mara nyingi katika tamaa, tusamehe Bwana, na macho yetu yakatazama vibaya, tusamehe Bwana, tuoshe Bwana kila kizuizi cha uovu, kila kizuizi cha dhambi, kila kizuizi cha uasi, kiondoke, kiondoke, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaoshe watoto wetu, ikatakase nyumba zetu,
Kwa kunihurumia, asante kwa kunisamehe. Bwana Yesu, siku ya leo napokea kipawa, napokea karama, karama ya imani, karama ya uponyaji. Bwana Yesu, achilia karama ya uponyaji kwangu kwa jina la Yesu. Achilia karama ya imani, napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu. Yesu, achilia karama, nami napokea kwa imani, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kumwambia Bwana asante, maana Bwana ameiachilia tayari.
Karama ya imani, karama ya uponyaji, karama ya imani, karama
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana kwa wema wako, ninakushukuru Mungu kwa uweza wako, ninakushukuru Mungu kwa neno lako, ninakushukuru.
Katika jina la Yesu nimeachilia karama ya imani kwa mamlaka ya jina lako. Nimeachilia karama ya Kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, kwa sababu sio mimi tu nayepaswa kuponya watu, bali kila aliyeokoka, aliyemkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, karama hizi ni halali yake. Kwa hiyo naachilia hizo karama kwa moto na kwa nguvu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, tamalaki katika maisha yao, wachukue hatua nyingine. Wakiona mgonjwa huko, wamwambie habari ya yako Yesu Kristo ya wokovu, lakini waponye magonjwa yao, kwa maana tumepewa bure na tutatoa bure kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen.